Kuna hii hapa story ambayo imekuwa trending sasa hivi. Kumekuwa na hiyo kasumba fulani hivi ya watu kwenda Uturuki kuongeza maumbile na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. So ilikuwa ni na trend sana hapa katikati, hasa kwa dada zetu, au sio, kutokea ndani ya Tanzania. Design fulani kama hii hapa imerahisishwa na imeletwa Tanzania. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, naizungumzia Mloganzila, kwa mara ya kwanza nchini itafanya huduma za kibingwa ambazo ni bobezi za upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi kwa maana ya Bariatric and Reconstructive Surgery, ambao utahusisha kupunguza mafuta na kurekebisha sehemu ya mwili, mfano kupunguza au kuongeza ukubwa wa matiti na makalio, kupunguza tumbo au nyama kwenye mikono na sehemu nyingine za mwili. Mkuu wa idara ya upasuaji Dr. Eric Muhumba amesema upasuaji huo utaanza kufanyika Oktoba 27 mwaka huu 2023 na utafanywa na wataalamu wa MNH Mloganzila kwa kushirikiana na daktari bingwa wa upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi kutokea India ambaye anaitwa Dr. Mohit, au sio bwana, pamoja na Medincredi. Ananukuliwa hapa akizungumza kwamba upasuaji huu utafanyika kwa bei nafuu sana ukilinganisha na endapo mtu angeenda kutafuta huduma hizi nje ya nchi. Hivyo tumeamua kuwasogezea wananchi huduma hizi na kuwapunguzia usumbufu wa kusafiri nje ya nchi kutafuta huduma hizi. Alizungumza daktari huyo akizungumza na vyombo vya habari. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Nimemwona pia Billnass hapa anasema wakianza kuongeza akili nishtueni nimpeleke Idris. Unafahamu eh? Billnass pamoja na Idris wamekuwa ni watu ambao wanataniana sana. Huyu anasema Mungu atusaidie, tusitumie pesa zetu kujiadhibu. Huyu anasema Idris Sultani pia amekuja anasema mtu atakuwa anatoka home ana matiti tu, anarudi jioni na makalio yana stika ya Mloganzila na karatasi, urudi tukayakague tena baada ya wiki mbili, au sio? Huyu anasema hatimaye nimefikiwa. Kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji huduma kwa muda mrefu sasa, anasema hatimaye kilio chake kimesikika na amefikiwa. Anasema nitashukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Huyu anasema for real, nilizani tuna matatizo mengi ya kuyasolve kabla ya tupeane makalio. Anyway, huyu anasema tunakuelekea, kuna siku tutasikia hospitali wanauza. Kuna neno ambalo ameliandika hapa sio zuri sana kulitamka. Huyu anasema hatimaye imefika, watu wa Kibaha tumekwisha. Sasa Konde Boy pia hajaiacha ipite salama hii, au vipi? Unafahamu vitu vya Harmonize, najua unavijua, au sio? Type zake ni zipi? Utakuwa unafahamu kwamba Harmonize amekuwa akipenda wanawake wa aina gani, au sio bwana? So ukifuatilia background ya Harmonize, wanawake ambao amekuwa akiwaelewa sana. Sasa yeye ni moja kati ya watu ambao wameichukua hii posti kutokea kwenye peji ya Millard Ayo ambayo ilieleza hii hapa taarifa bwana, kwamba Mloganzila ni kuongeza tu shepo pamoja na matiti, au sio? So Harmonize amesema kwamba haya ndiyo maendeleo tunayoyazungumzia. Pongezi kwa serikali ya awamu ya sita. Anasema kazi iendelee, au vipi bwana? Hiyo ni comment ya Konde Boy all the way from Konde Gang Music Worldwide. Amezungumza kwamba ni maendeleo haya, au sio bwana? So na ameipongeza serikali ya awamu ya sita. Haina noma, lakini hii ndo habari ambayo ina trend kwa sasa. Unaweza ukapita pia kwenye peji tofauti tofauti ambazo zimeandika hii hapa habari. Mastaa wengi wa Bongo Flava, Bongo Movie, unafahamu wamekuja kutoa comment zao. So hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.